Bado tuna shida ya uhalifu mkoa wa Kigoma. Na mkoa wa Kigoma na ufahamu, nimefanya operation maeneo haya. Tutakachofanya Wananguruka ni kwamba tutakuja na operation kubwa. Narudia, tutakuja na operation kubwa kuhakikisha kwamba tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Na mimi huwa nikisema huwa nasema. Lakini niwaambie wale wenye ndugu zao wanaotoka huko wanakokujua, wawaambie waache na warudi kwao, kwa sababu kama unakuja na silaha Tanzania, tukamata na silaha yako Tanzania, utarudi kwenu kwa njia ambayo unaijua wewe. Sisi ni wakarimu, tunafanya ukarimu, tunawakaribisha kwa ajili ya kuwasaidia kutokana na shida walizonazo. Sasa wanapokuja kwetu wanatuona sisi wajinga. Sasa wanasema dawa ya moto ni moto. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba ile operation ilikuwa ya kuwaondoa wale waliokuwa wamevamia Nalco, hayo maeneo ya Uvinza, lakini askari wetu walipata upingamizi kutoka wale wafugaji. Walipata hizo resistance, walipata pingamizi kutoka kwa hao wafugaji, lakini askari wetu wawili walifariki, na raia nao wawili walifariki, na silaha zetu zilikuwa zimechukuliwa, lakini bahati nzuri zote zimerudi. Kwa hiyo kuna watu 6 wamekamatwa, na upelelezi unaendelea. Lakini jambo la msingi ni swala la utii wa sheria bila shuruti. Niseme wale waliovamia pale wafate tu busara ya kawaida, hawana sababu ya kusubiri mpaka wafukuzwe kwa nguvu. Lakini utaratibu mzuri unafanywa na serikali kuona namna gani tunaweza kulimaliza hilo swala bila kutumia nguvu. Kwa hiyo tunarudi na Dar es Salaam, tutaliplani baadaye tuone namna gani tunaweza tukalifanya, ili kama ni kuondoka au kama ni kubaki, inategemea jinsi tutakavyoona swala sahihi linahitaji busara ya kiasi gani. Kwa hiyo kimsingi tutatupa muda, tutakaa na viongozi kuona namna gani tunaweza kulimaliza vizuri. Lakini mimi nizungumzie tu waliofanya mauaji kwa raia, waliofanya mauaji kwa askari, niseme kwamba sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu hakuna mwenye haki ya kumuua mtu yoyote. Kwa hiyo tutachunguza upande wetu, nani alifanya mauaji haya kwa upande wa raia, lakini pia kwa upande wao waliofanya mauaji hayo, kikubwa ni kwamba ni lazima sheria ichukue mkondo wake, kwa maana kwamba ni lazima wapatikane na wapelekwe kwenye sheria ili sheria iweze kuamua kuhusu matendo waliyofanya. Lakini kubwa zaidi nimekuja kuzungumzia pia kuzungumza na wananchi, nimezungumza na wananchi wa Nguruka, kuonyesha umuhimu wa kushirikiana na jeshi la polisi na kuonyesha kwamba yale yaliyopita, vurugu zilizotokea isikae sana kwenye vichwa vyetu kama binadamu. Limeshatokea, limetokea, ni swala la kukaa chini na kuona kwa nini limetokea na kuona njia nzuri ya kukwepa hilo tatizo lisitokee tena. Lakini niwaambie tu hapo, pamoja na kwamba kuna wakimbizi wanakuja, wafanye haya matukio wenyewe, wanashirikiana na Watanzania wengine ambao si waaminifu. Ni waase tu waache kwamba huna sababu ya kufanya ubaya kwa watu wako, huna sababu ya kufanya ubaya kwa wananchi wako. Haya mambo yaache.